Wakati Diamond Platnumz anapata nafasi ya kuweza kuonana na watoto wake, hapa namzungumzia Tiffah pamoja na Niram, watoto wa Zari the Boss Lady. Of course tunafahamu kwamba Zari jana aliweza kutua Bongo Tanzania kwa ajili ya baadhi ya biashara zake na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo ambavyo ameweza kushuka na familia ya Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia watoto wawili wa Diamond Platnumz, Amini Tiffah pamoja na Niram, ambako wameweza kupata nafasi ya kuonana baba yao na kuweza kuspendi kama hivyo. Lakini pia imekuwa tofauti kwa Tanasha Donna, ambako tunafahamu kwamba Tanasha ana mtoto pamoja na Diamond Platnumz ambako anafahamika kwa jina la Nasibu JR, na tunafahamu kwamba Nasibu aliweza kufunguliwa akaunti na Diamond Platnumz, lakini pia akaunti hiyo waliweza kuposti baadhi ya picha nyingi Nasibu akiwa na baba yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini tuliona katika ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna aliweza kumfollow Diamond Platnumz na kuweza kuweka picha kibao zinazohusu kwamba mahusiano yao akiwa na Diamond na mtoto wao na vitu vingine kama hivyo. Lakini imekuwa tofauti kwamba tumeona katika ukurasa wa Nasibu JR mtoto wa Diamond Platnumz ambako kumefutwa picha za Diamond Platnumz zote ambazo tunafahamu kwamba aliweza kupiga na baba yake. Lakini pia ikawa tofauti pia katika ukurasa wa Instagram wa kwake Tanasha Donna ambako naye pia ameamua kufuta picha za Diamond zote na kuweza ku unfollow, lakini pia kuingia katika ukurasa wa Nasibu JR pia kuweza kumunfollow Diamond Platnumz. Of course tunafahamu kwamba Nasibu JR hawezi yeye mwenyewe kuweza kufuta na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu umri wake haumruhusu, ni bado mtoto mdogo, hawezi kuwa na upeo wa kuweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo. Lakini tunajua kwamba akaunti hiyo inaendeshwa na Tanasha Donna na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo of course tunafahamu kwamba Tanasha Donna ndio itakuwa ameweza kufuta picha za Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kumunfollow Diamond Platnumz. Lakini inavyoonekana kwa undani zaidi ni kwamba pengine wazazi hawa wawili huenda ikawa hawana maelewano mazuri na vitu vingine kama hivyo. Hatuwezi kujua kwamba ni katika malezi na vitu vingine kama hivyo, of course hatuwezi kulitambua hilo. Lakini kwake Zari the Boss Lady imekuwa tofauti, ambako tunafahamu kwamba Zari yuko katika dili kubwa sana la Pampers za watoto na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ameweza kushuka Bongo Tanzania. Hatujajua kwamba ameweza kushuka kwa ajili ya biashara hiyo ya Pampers ama ameweza kushuka kwa ajili ya Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho hatuwezi kujua, lakini ameweza kushuka Bongo Tanzania na akapokelewa na familia ya Diamond Platnumz na mpaka sasa hivi yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini tu habari za chini chini tumezipata kwamba pengine yeye ameweza kushuka Bongo Tanzania kwa ajili ya biashara yake nyingine na vitu vingine kama hivyo, na si kwa ajili ya Diamond Platnumz. Lakini pia ameweza kuwaleta watoto nao pia waweze kumuona baba yao Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Of course tunafahamu kwamba Tiffah na Diamond ni watu wa karibu sana, ukiachana na kuwa baba na mtoto, lakini ni watu wa karibu sana. Tiffah muda mwingi anapenda kuwa na baba yake na anamfeel baba yake sana kuliko yule mtoto mwingine mdogo ambaye tunafahamu kwa jina la Nilan. Nilan ni mtoto ambaye muda mwingi anakuwa haspendi sana na baba yake kama vile Tiffah. Tunamuona kwamba muda mwingi Tiffah akiwa na Diamond anafurahi sana, ni watu ambao wanacheza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti kwa Nilan na vitu vingine kama hivyo. Of course baada ya Zari the Boss Lady kuweza kutua Bongo na kupokelewa na familia ya Diamond Platnumz mpaka kuweza kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuona kwamba Tiffah ameweza kufika kwa baba yake na vitu vingine kama hivyo. Na hii ni mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza pia alishawahi kushuka Bongo hapa hapa na kwa ajili ya kuweza kuwaleta watoto, na alinena kwamba amewaleta watoto na si kingine, na right now pia amekuja kibiashara, lakini pia kuwaleta watoto na vitu vingine kama hivyo. Bwana Zengo anasema kwamba Diamond Platnumz anatengeneza huku, lakini sehemu nyingine pia mambo yanaharibika, na ndivyo ilivyokuwa kwa JR Junior kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini vitu vingine vimetokea vya hatari kama hivyo, kuweza kumunfollow baba yake, kufuta picha na vitu vingine kama hivyo. Wanazengo wanasema kwamba pengine Tanasha Donna huenda ikawa kimemuuma lile swala la Zari kuweza kushuka Bongo. Ati muda si punde uliopita Diamond Platnumz aliweza kushuka Uganda pia akapata muda wa kuspendi na watoto na vitu vingine kama hivyo, lakini hakupata fursa ya kuweza kutoa nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kwenda kuspendi na Nasib JR ama Tanasha Donna na vitu vingine kama hivyo. Of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna mahusiano yao kwa sasa hivi yameshavunjika na vitu vingine kama hivyo, lakini pia si kwa Tanasha Donna pia, isipokuwa kwa Zari the Boss Lady pia yalishawahi kuvunjika, lakini hapa katikati inaonekana kuna uwalakini na vitu vingine kama hivyo hivyo. Tanasha Donna ameweza kulalamika na kuweza kufuta picha hizo katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na ukurasa wa Instagram wa mtoto wake na kuweza kumunfollow kabisa kwamba hayupo na hawezi kuona kile kitu ambacho kitapostiwa na mtoto wake Nasibu JR.
Lakini pia na mwanadada Tanasha Donna na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwake Zari the Boss Lady imekuwa fresh kwa hivyo. Lakini habari za chini kuhusiana na mashabiki wengi wameweza kulalamika kwa hiki ambacho kimetokea, lakini ushauri ambao mashabiki wengi wameweza kumpa Diamond Platnumz, ukifuatilia katika page ya Instagram, wengi wameweza kumshauri kwamba akiwa aweze kuwekeza zaidi katika tuzo ya BET Awards ambayo itatoka mwezi Juni mwaka huu 2021, ambayo tuzo hiyo pia inamweka katika wakati mgumu Diamond Platnumz kwa sababu anawania tuzo hiyo akiwa na watu manguli wa mziki wakubwa sana. Kuna manguli kama vile Amini Burna Boy kutoka pale nchini Nigeria, Wizkid Nigeria pia, lakini pia kuna wengine, hiyo ni Afrika tu nimeweza kutajia, lakini pia yuko mwenyewe Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Bwana.